Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Kwa kuwa tumeamua kujifunza lugha ya Kiarabu na kwa kuwa umeamua na wewe kuwa mmoja kati ya wenye ndoto za kufahamu lugha ya Kiarabu, ni vizuri pia kufahamu lugha ya Kiarabu na tamaduni zote za Waarabu na dini yao pia. Walio wengi Waarabu, walio wengi ni Waislamu, wazi kuna Wakristo, na kufahamu mazingira yao na maneno yanayopatikana pia katika mazingira kama ya Qur'an na vinginevyo. Kwa mfano, tufahamu misemo maarufu ya Kiarabu ambayo Waislamu wanaitumia sana, yani wanaitumia ambayo inatumika mara nyingi. Iko misemo mingi. Leo hii tutatazama misemo mitano. Ni mimi mtafiti wa lugha mbalimbali Libe TZ. Msemo maarufu wa kwanza ni alhamdulillah. Kwa sababu tunataka kufahamu lugha ya Kiarabu, lazima tufahamu mazingira haya. Lakini hata sisi tuliowahi kuishi Uarabuni, kuna Waarabu pia Wakristo wanatumia neno alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni maana yake nini? Ni sifa kwa Mungu, ni kuonesha hali ya kuridhika. Husemwa mara zote kila baada ya kula. Sisi tulioishi na Waarabu, tumeishi nao Waislamu kwa Wakristo, tumeishi Uarabuni, kwa hiyo tumewafahamu, tumewasikia Wakristo kwa Waislamu. Sifa kwa Mungu, alhamdulillah, kuonesha hali ya kuridhika, na husemwa mara nyingi kila baada ya kula chakula au baada ya kufanikiwa jambo fulani, alhamdulillah, kumaliza kazi, basi alhamdulillah. Na mara nyingi ni jibu ambalo mtu akiulizwa kaifa haluka, ana bikhair alhamdulillah, kaifa haluki, ana bikhair alhamdulillah, habari yako, habari gani? Anasema mimi ni mzima alhamdulillah. Au kaifa haluka, mtu akajibu ana la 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 bikhair au laisa bikhair, au ana lastu bikhair, lianani ana maridun, mimi sijisikii vizuri kwa kuwa naumwa. Kwa hiyo walakin alhamdulillah, but asante, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Hao ni Waarabu wanatumia maneno haya ambayo Waislamu wanapaswa kuyafahamu pia. Mimi sio Muislamu. Nafundisha lugha ya Kiarabu na tamaduni za Waarabu na dini zinazopatikana humo kwa Waarabu. Kwa hiyo lazima nifundishe wanafunzi wangu wajue mambo haya. Neno jingine ambalo hili alhamdulillah utalikuta kwa Kristo na kwa Waislamu wanatumia. Lakini jazakallahu khairan utakuta mara nyingi Waislamu kwa sehemu kubwa. Jazakallahu khairan maana yake ni kusema Mungu Mwenyezi akurudishie au akupatie thawabu kwa yale uliyomfanyia mtu. Kwa hiyo jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Mara nyingi mtu akitoa msaada au akisaidia kitu fulani, basi unamwambia jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Haya, yani maana yake Mungu Mwenyezi akurudishie au akupatie thawabu, jazakallahu khairan. Kwa husemwa mara nyingi unapokuwa umetendewa jema au mtu kakusaidia. Kwa hiyo katika jamii za Kiislamu za Waarabu, Waislamu hutumia jazakallahu khairan, Mungu akupatie, akujaze, akupatie thawabu nyingi. Neno la tatu ambalo ni common au linatumika katika mazingira ya Waarabu Waislamu ni ashukulillah, ashukulillah. Japo hata Wakristo sisi tulioishi na Waarabu Uarabuni, ashukulillah wanasema na wao mara nyingi ashukulillah. Mara nyingine wanatumia ashukuru rabna, ashukuru rabna, rabna Yesu almasih, namshukuru Bwana, yani Lord Yesu Kristo. Wakristo wanatumia ashukuru rabna Yesu almasih, namshukuru Yesu, Bwana Yesu. Lakini pia hata kwa sorry, hata kwa ambao sio Waislamu wanatumia pia shukrulillah. Wakati mwingine Wakristo Waarabu wanatumia ashukuru Rabban, labna Yesu al-Masih au ashukurulillah, na wao wanatumia hivyo. Inamaanisha asante kwa Mungu.
inatumika kama alhamdulillah. Neno la nne ambalo ni maarufu katika jamii ya Kiarabu kwa Waislamu, unasikia subhanallahu, subhanallah, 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 subhanallah. Manake ni utukufu kwa Mungu. Subhanallah, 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 subhanallah. Wanaunganisha subhanallah, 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 maana yake utukufu kwa Mungu, au kwamba utukufu wa Mungu hujidhihirisha Mungu anapowatimizia mambo yao Waislamu katika maisha yao Waislamu. Kwa hiyo wanasema subhanallah, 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 yani kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Na neno la tano ambalo ni maarufu sana, ambalo kwa kweli kimsingi tungeliita kama namba moja ndio lingeanza, ni Allahu Akbar. Allahu Akbar, yani Allahu Akbar. Akbaru inatokana na neno kabirun. Kabirun kwa Kiarabu maana yake ni kubwa, na ikbara maana yake imekuwa kubwa. Ikbara, ikbara, ikbara imekuwa kubwa. Kwa hiyo akbaru ni kubwa. Tungesema asharu ni ndogo, akbaru ni kubwa. Hapa sasa ni mambo ya lugha na grama ya lugha ya Kiarabu. Sasa niko naelezea, sio maneno ya kuungaunga. Kwa hiyo Allahu Akbar, ukisema Allahu Akbar ni kusema Mungu ni mkubwa. Allahu wanamaanisha Waislamu ni Mungu wao. Allahu Akbaru mkubwa. Kwa hiyo akbaru inatokana na neno akbar, neno kabirun, kubwa, kabirun. Ikbara, ikbara. Ukisema ikbara kwa Kiarabu maana yake umefanya kitu kiwe kikubwa. Kwa hiyo Allahu Akbar maana yake ni Mungu ni mkubwa. Kwa Waislamu wanaamini hivyo, hata kwenye jambo lolote wanamtegemea huyo Mungu wanayemwita Allahu Akbar. Mwenye nguvu, wanamwita Mungu mwenye nguvu, Mungu mkubwa. Hili wanaweza kaliomba hata wanapokuwa wako kwenye labda mapinduzi, wanataka kupindua kitu au wanatetea haki zao za msingi au wanatetea au jambo fulani au hawajaridhika kwenye magomvi, kwenye basi wanatumia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwamba Mungu ni mkubwa. Subscribe, share, comment. Ni mimi mtafiti wa lugha ya Kiarabu na Kiswahili, Libe TZ. Subscribe. Asante sana. Tutakuletea maneno mengine yako mengi ambayo maneno tunayasikia sana ya Kiarabu yakitajwa na Waislamu. Tufahamu lugha ya Kiarabu na mazingira ya Uarabu na dini pia ya Kiislamu, kwa sababu lugha ya Kiarabu huwezi kuitenganisha na pia Uislamu, japo Kiarabu kimezaliwa kabla ya Uislamu. Asante sana, shukrani.